Tuambie vitu gani ambavyo katika maonyesho haya Sabasaba vimekuwa ni vya kipekee zaidi katika msimu huu wa maonyesho ya 49?
Jina langu naitwa Patson Kilemile. Mimi ni afisa masoko katika kitengo cha Taasisi ya Taaluma za Kiswahili. Tumekuja Sabasaba kwa ajili ya kujinadi, kutangaza machapisho yetu ya taasisi za taaluma za Kiswahili pamoja na huduma tunazozitoa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika Taasisi ya Taaluma za Kiswahili. Taasisi ya Taaluma za Kiswahili ni taasisi kongwe zaidi duniani ambayo inajihusisha na ufundishaji, utafiti na utoaji wa huduma za ushauri wa kitaalamu kuhusu Kiswahili kwa jamii. Taasisi hii ilianzishwa mwaka 1930 kama Kamati ya Lugha ya Afrika Mashariki. Na baada ya hapo jina limeendelea likibadilika badilika mpaka kufikia hiyo TATAKI. Kwa maana kwamba huko nyuma ilikuwa inaitwa Kamati ya Lugha ya Afrika Mashariki. Baadaye ndo tumefikia kuita Taasisi ya Taaluma za Kiswahili, yani TATAKI. Ndio.
Sawa. Mtu akija hapa katika sehemu hii au banda hili la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, hususan katika banda hili au eneo hili la Taasisi ya Taaluma za Kiswahili, ategemee kupata vitu gani ambavyo kama Mswahili, Mtanzania ama mtu yoyote kutoka sehemu yote ya dunia anaweza akanufaika navyo?
Mshiriki yoyote wa maonyesho au mdau yoyote labda wa Kiswahili atakayetembelea katika banda ile la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika sehemu ya Taasisi ya Taaluma za Kiswahili atapata machapisho ya Kiswahili ambayo yamechapishwa na taasisi yenyewe ya Kiswahili. Atapata huduma nyingine, kwa mfano huduma za kutoa tafsiri kwenye nyaraka mbalimbali za mtu binafsi, mashirika, pamoja yani kwenye mambo ya barua au tovuti. Kwa hiyo mtu akiwa na nyaraka zake, Taasisi ya Taaluma za Kiswahili tunaweza kufanya tafsiri. Lakini kuna huduma nyingine za ukalimani. Taasisi ya Taaluma za Kiswahili inatoa huduma ya ukalimani kwenye mikutano ya kimataifa na ya kitaifa. Taasisi ya Taaluma za Kiswahili ategemee mtu akifika hapa anaweza kupata kuona huduma zinazotolewa, kwa mfano za kutunga kamusi za taaluma mbalimbali. Kwa mfano mwaka jana tumetoa kamusi hii hapa ambayo ni ya Hispaniola Kiswahili ambayo ilizinduliwa Cuba kwenye kongamano la Kiswahili, kongamano la kimataifa la Kiswahili duniani ambalo lilifanyika Novemba mwaka jana huko Cuba. Lengo lilikuwa ni kupeleka Kiswahili katika eneo la Cuba na ukanda wa Karibe. Pia mtu akifika katika banda letu kuna huduma ambazo tunaweza tukamwelewesha kuhusu uchapaji na uchapishaji, kwa maana kwamba kama mtu ana miswada, ana vitabu anataka kuchapa, sisi Taasisi ya Taaluma za Kiswahili tunachapisha, kwa maana kwamba vitabu, majarida, kalenda, brosha, vipeperushi na mambo mengine, yeah. Lakini pia tunatoa huduma ya kusoma miswada, miswada ambayo watu wanakuwa wameiandaa kabla ya kitabu kuchapishwa, lazima wanaweza kaja pale chuo. Kuna kitengo ambacho kitasoma mswada wake na kujiridhisha pasipo shaka kwamba Kiswahili kilichoandikwa humo ni sanifu, na baada ya hapo tutafanya utaratibu wa kuchapa.
Katika siku hii ya maonyesho ya tarehe 7 Julai inaambatana na moja kati ya siku kubwa ambao wadau wa Kiswahili mnajivunia nayo, siku ya kimataifa ya lugha ya Kiswahili ikitambuliwa rasmi na Shirika la Kimataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO. Ninyi kama wadau wa Kiswahili, siku hii mbali na kuwa hapa katika maonyesho haya, mnajivunia vipi na mnaienzi vipi siku hii?
Kikweli Kiukweli sisi kwetu siku hii ni fahari kubwa, kwa maana kwamba tunakutana na wadau mbalimbali ambao wanapenda lugha hii ya Kiswahili, na kwa maana hiyo ni kwamba kazi yetu sisi ni kuwaelezea umuhimu wa Kiswahili, fursa za Kiswahili, kwa sababu Kiswahili kwa sasa kimesambaa dunia nzima. Kama tulikuwa tumeanza na Kiswahili Afrika Mashariki, sasa Kiswahili kinatumika mpaka kwenye Umoja wa Afrika kama lugha rasmi ya vikao mbalimbali au ya mikutano yao. Lakini Kiswahili kimesambaa mpaka kwenye Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika, kwa maana kwamba SADC, nao wanatumia Kiswahili. Kwa hiyo sisi kwetu tunakuta ni fahari kwa sababu Kiswahili sasa kimesambaa na kinazidi kusambaa, kwa maana kwamba mwitikio ni mkubwa, watu wanapenda Kiswahili.
Kwa mwaka huu 2025, maadhimisho ya siku ya lugha ya Kiswahili duniani, kauli mbiu inasemaje na wito wenu ni upi kama wadau wa Kiswahili?
Kauli mbiu ya maadhimisho ya Kiswahili ya mwaka huu inasema Kiswahili kwa amani na mshikamano.
Inatoa lugha gani ama inatoa ujumbe gani kwa Waafrika lakini pia na dunia nzima?
Ujumbe ni kwamba Waafrika tuzingatie amani tuliyokuwa nayo. Tuzingatie amani tuliyokuwa nayo, tusende tofauti na mambo mengine.
Sawa, kwa kumalizia ujumbe wako katika kuadhimisha siku ya Kiswahili duniani lakini pia katika maonyesho haya ya 49 ya Sabasaba ni upi kwa Watanzania?
Ujumbe wangu kwa Watanzania katika sherehe ya leo ya Sabasaba kwamba watu kwanza wapende kusoma Kiswahili. Watu hawashauri watu mbalimbali kusoma Kiswahili kwa maana kwamba Kiswahili sasa ni fursa kubwa. Kama tulivyoona nchi nyingi zinasoma Kiswahili na shirika la Umoja wa Mataifa UNESCO lilitambua Kiswahili toka mwaka 2021 kwamba sasa Kiswahili ni lugha inayozungumzwa na watu wengi takribani milioni 200 na kuendelea, na Kiswahili kimeenda mpaka kwenye Umoja wa Mataifa sasa. Kwa hiyo mimi kwangu najisikia fahari sana kuona kwamba mwitikio ni mkubwa